Za usajili JW 9512. Labda kwa kifupi tu, hata kwa kusoma soma watu wanaifahamu kwa jina hili.
Hapa nimedodosa kidogo, nikaambiwa kwamba helikopta hii inaitwa gunship ambayo inabeba kama hivyo abiria, lakini vile vile inaweza ikatumika kama silaha. Kwa hiyo pale iko vizuri, imejisheheni. Kwa hiyo na ukijua katika matukio kama haya makubwa hivi ya kitaifa, ulinzi ni lazima. Kwa hiyo imeweka kila kitu kiko standby kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa la usalama, na hao wanaokuja wenyewe ndio wasimamizi wenyewe wa swala kama hilo, masuala ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo unaweza kupata matumaini kwamba mambo hapa yanakwenda vizuri kabisa. Lakini helikopta hii watu wengi wameishangaa, walikuwa hawajawahi kuona helikopta ya namna hii. Na mtazamaji, ni katika uwanja mdogo wa ndege wa Masasi uliopo wilayani Masasi mkoani Mtwara, ambako tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali yanayoendelea katika uwanja huu, ambapo watu wengi wamekaa katika uwanja huu wakisubiri mwili wa hayati Benjamin William Mkapa.
Na Dorcas, naambiwa ndege hii sasa unayoiona, kwa sababu ya uwezo wake mkubwa ambao inaweza kubeba vitu vingi, hapo ilipo kuna uwezekano pia tukaona mwili ukawa unashuka katika ndege hii kutokana na uwezo wake mkubwa, na naam, ndicho ambacho tunakiona.
Ha, sawa sawa.
Ndio.
Kwa kweli ile hatukulijua, tuliambiwa kwamba hii ikifika itakuwa tuna mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo, lakini vile vile imeweza kubeba pia na mwili wa hayati Benjamin William Mkapa ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hilo ndilo
Mtazamaji, kama unavyoona ni mwili hapa, tukiona jeneza limefunikwa na bendera ya Tanzania na
Tayari ina maana hapo tunaona ndege, gari hilo kwa ajili ya kubeba mwili ambalo ni maalumu tayari imesha kusogea hapo, lakini naambiwa pia wapo makanali ambao wao watakuja kujipanga, maafisa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao ndio wanahusika haswa kuweza kubeba mwili huo na
Sawa sawa, mtazamaji, kama unavyoona basi hapa tuna Channel 10 tunakuletea moja kwa moja katika matukio katika uwanja huu mdogo wa ndege wa Masasi, ambapo hapa tunashuhudia mwili wa hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, ukiwa umeletwa na helikopta hii ya jeshi, na tayari mtazamaji, mwili huo utashushwa kutoka kwenye helikopta hiyo na kuwekwa katika gari ambalo liko mbele yake, ambalo pia ni gari la jeshi lakini maalum kwa ajili ya kubeba mwili. Naam, mtazamaji, kama unavyojionea tayari wapo makanali ambao wamejipanga vyema kuhakikisha mwili huo unatolewa katika helikopta na kuwekwa katika gari hilo maalum ambalo gari hili sasa litabeba mwili huu kutokea hapa Masasi na kuelekea kijijini kwake Lupaso, ambako wananchi wanakijiji wa eneo hilo watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho. Lakini vile vile mtazamaji, ni kesho.